Yasivunje moyo kwenye safari yako. Kuna mmoja anaona njia imenyooka, wewe unaona ina mabonde bonde, unabadilisha njia, unaenda huku na unafanikiwa. Kwa hiyo usisikilize mtu katika safari yako ya mafanikio. Usisikilize nani katika safari yako ya mafanikio. Mimi nimelelewa na familia ya mama mjane nikiwa darasa la 4. Kwa hiyo I know life.
Twaendelea na kazi kwa ujasiri na inatupa thamani.
We Chikichi. Ah.
Wanawake muwe na moyo wa uvumilivu na mkipata hela msiwafokee waume zenu.
Vigelegele. Ati nini?
Nini?
We. Tuimbe wote sasa.
Hata kama daktari hayupo, ana uwezo wa kusukuma kilicho ndani yake kitoke. Vivyo hivyo kilicho ndani yako ambacho ni hatima, kile cha utajiri, kile cha utukufu, usimwambie inuka, twende Dubai, wewe pika kitumbua. Ndani yako wewe una nini? Kwa kuwa hatutaenda wote Dubai.
Ya majengo ya serikali. Kwa mfano, sasa hivi tunajenga soko pale Sango, lakini tunajenga na stendi pale Mbulu. Hiyo ni ya serikali. Kwa hiyo kodi zinazokusanywa na halmashauri zinafahamika, lakini zipo kodi ambazo zinalipwa kwa watu binafsi. Kwa mfano pale Kariakoo, ukienda ukitaka chumba, kuna masharti mengi. Kwanza ukinunue kwa yule aliyenacho, halafu ndo uanze kulipa nini? Kodi. Na kama kuna dalali hapo katikati, na yeye tena umpe kodi ya mwezi mmoja. Sasa hiyo inakuwa inaleta changamoto kidogo. Ndio maana nasema kwenye swala la watu binafsi tutalichukua, na waheshimiwa madiwani wako hapa, huwa tunatunga sheria ndogo ndogo za kuendesha manispaa. Sasa katika sheria ndogo ndogo hizo tunaweza tukaweka pia kulijadili hili, ili hata hawa watu binafsi tuwawekee viwango vya kutoza kodi katika vyumba vya biashara.
Wanawake tuwe nyuma.
Kuna jambo Mungu anaweza.
Tuwe nyuma, tuwe nyuma, tuwe nyuma ya mgeni rasmi, tuwe nyuma.
Twende nyuma, twende nyuma, twende nyuma.
Twende nyuma wanawake wote wajasiriamali.
Hapo sasa. We. Wamama wajasiriamali, twende nyuma, tunacheza naye. Wewe, wewe. Gaiwa oye.
Wanawake wajasiriamali twende.
Tunacheza naye. Tunacheza naye. Tuimbe wote. Wanadamu.
Wanawake wajasiriamali twende.
Adui zako.